Hospitali, usiku mwili unapata joto, yani akamwelezea hali ambazo zinakuwa zinanitokea kiujumla. Akamwambia basi naweza nikaja kumtembelea. Ndio basi mimi nilikuwa naomba uje, maana asije akanifia, afu sisi wageni hapa Nigeria, kwa nilikuwa naomba uje hata kama ni matibabu umtibie pale pale nyumbani na nini iwe hivyo. Siku hiyo mimi nikashangaa ugeni tu wa ghafla, namuona nesi kaja pale, mfamasia ni dada ni wa duka la madawa. Kaja pale na nini, anaanza kunioji, kwani kaka unasumbuliwa na nini nini? Kwa hiyo nimekuja hapa, mkeo kaja, nataka nikupime sijui na nini. Nikamwambia bwana, kiukweli mimi ninajua tatizo linalonisumbua ni lipi, wewe tu fanya mambo yako. Sasa ile hali yule bibie akaniambia pale pale mbele ya yule mfamasia yule dada muuza duka, bwana, kama imeshindikana wewe kupata matibabu kwa udada, mimi sihitaji uje upoteze uhai na sisi tuko hapa, utanitia mimi matatizoni. Afu ikiwa sisi huku ni nchi ya watu na sisi ile, mimi ninachohitaji hapa ni talaka yangu basi, sina mjadala mwingine. Ni mimi sasa pale kutoka na rosto zangu na nini na gazabu zangu nikamwambia no sweat, baridi, yani hiyo hata ukitaka hata kesho nitakupa. Oh, poa. Dada, fanya shughuli zako. Kafanya shughuli zako. Yule binti mfamasia ikabidi yeye ajichenge aondoke. Basi ule ugomvi sasa ndani pale pakawa kuliki hakupikiki, bibia anataka talaka, bibia anataka talaka. Nikamwambia no sweat, talaka sasa nikikupa inakuwaje? Naomba nivumilie kidogo, kuna hela fulani naisikia, si unajua tena uongo pale inabidi uwe mwingi kidogo, kuna mpango kidogo nimeipanga, si unajua zile hela ikitoka tu nikufanyie mpango urudi uende nyumbani. Wewe si unataka talaka yako, talaka nakupa, poa, ngoja subiri kidogo hela ikishaingia, afu nakufanyia mpango unaenda nyumbani tu, wewe usio na wasiwasi, talaka yako wala haina tatizo. Ndani ukawa ni mtafaruku mmoja mkubwa sana kiasi kwamba hata riski zenyewe zikawa zinafunga. Riski tena zikawa ngumu. Si unajua tena kwenye ndoa tena kushaingia ruba sasa. Mwenyezi Mungu yani hata blessings zile hamna ndani ya nyumba yani. Huyu akimuuliza mwenzie sabuni iko wapi? Mimi sijui, uliacha hela. Si hivi. Yani tafulani tafulani ndani hakuna maelewano mazuri ndani ya nyumba. Sijui umenisoma vizuri? Kila tukilala tukiamka, nipe talaka yangu tu, nirudishe kwetu. Wewe ndio umenileta huku, sijui na nini, wewe bwana wewe unatumia madawa ya kulevya, bana wewe kutokana na wewe unatumia madawa ya kulevya na mimi siwezi kukaa na mteja, siwezi kukaa na mraibu. Sijui unajua mimi ninachotaka talaka yangu. Tunda likawa haliliki ndani, yani ndio milango tena ndio ikawa imefungwa pale, kila mtu mzungu wa nne yani mzee baba. Sijui unaelewa vizuri. Ni ila nje tu ukiona unajua bwana wale ni mtu na mke wake, lakini hujui ndani changamoto tulizokuwa tukizipitia.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Na nimekusoma.
Ehe, changamoto za ndani tulizokuwa tukizipitia ndio hizo. Mwisho wa siku mimi ikabidi ni haina jinsi nitoe talaka. Nikabidi nitoe talaka kishingo upande. Ile talaka nimeitoa hali ya kuwa huku, yani hali ya kuwa huku yule bibi bado namuhitaji. Sema kutokana na haina jinsi, kitumbua ndo kishaingia mchanga, kwa hiyo basi ngoja nimpe tu ili mradi niepushe shari. Maana ilifikia hatua bibi akaanza akasema kwamba nitakuja kufanya kitu kibaya kama hutaki kunipa talaka yangu. Sijui unaelewa vizuri? Ya. Yaani nitakuja kufanya kitu kibaya kama hutaki kunipa talaka yangu. Utakuja kunifanya kitu kibaya ya. Nitakuja kufanya kitu kibaya kama hutaki kunipa talaka yangu. Mimi nataka nipige talaka yangu, kila mmoja afanye mambo yake na nini hivyo. Mimi kweli nilipotoa talaka tena basi ikawa sasa bibie tena pale ndani mara hali umeona, nikiacha hela naikuta kama ilivyo. Poa, mimi mwenyewe sasa hapo mambo yangu tena yanaanza sasa kwenda tafulani, yani riski tena tabu, misele yenyewe sina sasa hivi. Na kwenda sometime kule kule nilipokuwa nikichukua nguo nguo zamani naenda kuuza tabu pia, nikaona la hapa sio kweli. Ngoja nitafute kazi labda saluni niwe na nyoa nyoa kidogo, kwa sababu idea ya kunyoa nayo. Ikawa maisha nayapeleka hivyo, lakini hela ninayoipata haikizi mahitaji ya kununua madawa ya kulevya ya kuvuta na nyingine ya kuacha pale nyumbani na nini, umeona pesa ambayo nilikuwa nikiipata. Umenielewa vizuri?
Na Uche je?
Na Uche naye mimi sasa si ndo nambeba mwanangu, yani huyo ni mwanangu mimi, na asubuhi lazima tustuane tutoke kwanza, bwana leo wapi?
Uche?
Leo tunaelekea. Leo twende hivi kwanza.
Leo hivi. Yaani achuzi wangu man to man, yani ninapokwenda mimi na yeye anaenda. Mpaka ikafikia hatua tukaona sasa hapa bora tuende saluni tuwe tunazugazuga kunyoa, at least kinachopatikana kwa siku tuweze kununua madawa ya kuvuta sisi wenyewe, maana tulikuwa tunafikiria kwanza madawa kabla hata ya familia zetu zitakula nini. Madawa yalivyokuwa hatari tena nuksi. Yaani hufikirii familia itakula nini au familia iko vipi au iko vipi, lakini wewe unawaza yale tu kwanza wewe upate vitu vyako upone.
Kula upone kwanza,
Yalivyokuwa nuksi, yani Mwenyezi Mungu kalani kile kitu alisema, na sijui nani aloleta Tanzania Bongo, yani alioshusha Afrika vile vyombo rafiki alioanzisha, yani Mungu amlani aisee jamani, huyu aliovianzisha vile vyombo mpaka kuja kuvileta Bongo, yani kuja kuwatafutia ndugu zetu kiama.
au alianzisha yani.
Yani sio poa mzee baba. Huwazi kula, ufikirii, yani ufikirii masuala ya msingi, wewe unawaza tu wewe kwanza maponaji, afu mambo mengine ndio yatafuata. Nikaona hapa sio kweli. Kumbe bwana bibie yule tena kutokana na dharau zishaanza kuzidi, umeona? Akawa na yeye anatoka anaenda Misri. Kumbe akawa akatoka akabahatika kupata ubalozi ulipo, ubalozi wetu wa sisi Tanzania. Ubalozi wetu ulipo, akawa ameenda kule kuomba msaada kwamba mimi nilikuja hapa na mme wangu, lakini mme wangu simuelewi, kanitelekeza, sijui hivi na hivi. Yaani kazungumza uongo mwingi kiasi kwamba mimi nikaonekana stupid. Balozi wetu akawa niona mimi stupid, nimemleta binti ya watu huku kuja kumtesa, simzingatii, afu mimi niko busy na malaya wengine, yani niko busy na madem. Yeye ndio alivyozungumza hivyo.
Mm.
Kumbe hajazungumza kwamba mimi maisha yangu tena yasha change, yashakuwa magumu ta fulani, maisha yetu tulikuwa tukiishi yashakuwa ta fulani, hajazungumza hivyo. Yeye kazungumza kwenye party kwamba mimi sasa hivi niko busy na wanawake wengine, mimi nimemtelekeza yeye hivyo, kwa hiyo alikuwa anaomba msaada arudishwe Tanzania.
Yeah.
Pale pale ikaenda picha lilivyokwenda kwa upande wa yule bibie, kuna yule dereva ambaye alikuwa anamuendesha balozi. Yule dereva ndo nahisi akaanza kumapproach yule bibie. Bwana wewe sikiliza, wewe achana naye huyo, wala usiende Tanzania, mimi nitakupangia nyumba hapa hapa, sijui na nini, mimi mwenyewe sina mke hapa, itakuwa likizo zetu ndo tunaenda Bongo kutembea, kila nikipata likizo tuishi hapa hapa. Kamrubuni rubuni, kamrubuni rubuni. Mwisho wa siku yule bibie akaingia kingi kwa yule dereva. Sijui umenisoma?
Mm.
Mimi sometime natoka nyumbani kile kile kidogo dogo, yani kiasi kwamba ilifikia hatua ila naacha sometime kwa thamani ya kibongo labda 2000 au 3000 mezani. Sasa hebu fikiria 2000 3000 kwa umemwacha mke na mtoto, kweli hiyo hela inatosha kweli kwa matumizi ya kwa siku nzima?
Mm. Haitoshi.
Haitoshi. Sasa ikafikia hatua ile hela yenyewe hiyo hiyo ndogo nilokuwa nikiiacha pale naikuta vile vile, lakini mtu nakuta kashakula.
Mm. Mm. Chakula.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Mimi naangalia nakuta jikoni kule vimepikwa, yani afu ile hela yangu iko vile vile niliyoiacha. Sijui umenisoma?
Mm.
Bizi hapo tena gari mimi ilishawaka sasa, yani kiasi kwamba na hivi ndo kazi sina, gari ndo ikawa na zile stress huku gari ndilo likazidi kuwaka moto, yani gari ikazidi kuchochea shehe wangu.
Mm. Mm. Kuchochea yani. Inarudi pale pale hiyo.
Yani
Wewe si ulimchukua mke wa mtu kule.
bwana, mimi nimchukua mwanangu tena alinisaidia vizuri tu kwa kunisaidia, lakini ikabidi sasa mimi tena nimchukulie mke wake sasa, na mimi yakaja kunirudia mimi sasa. Debeni hiyo, nakumbuka nilimchukua mke wa mtu.
Eh.
Basi sasa na yeye hapa ngoma sasa inakuja kunirudia mimi. Umeona bwana, yule mwamba bwana, yule dereva wa balozi wa pale Nigeria alikuwa kumbe anamhudumia yule bibie bwana.
Mm.
Mwisho wa siku washamuahidi kwamba wewe subiri kidogo, mambo aweke mambo mazingira sawa, atamhamisha kabisa pale. Yeye yani atakuja pale, yani wewe nitakufanya, nimekupa tiketi, utaenda nayo pale, utamuonyesha tiketi na utamwambia umetumiwa kwenu, kwa hiyo unarudi Bongo.
Mm.
Alafu ile tiketi utakapomuonyesha nini, wewe pale utachukua taxi, usitake akusindikize wala usitake nini, na chochote atakachokitaka kutoka kwako, kama mtoto wake akimtaka mpe, asipotaka hivi hivi, yani vyovyote atakapotaka yeye, baridi yani poa, no sweat, ila wewe utachukua taxi, mimi nitakuelekeza nilipo, Utanifuata tuanze maisha yetu, afu huko Tanzania sisi tutakuwa tunakwenda kipindi cha likizo.
Mm.
Dereva balozi ndo akamapproach hivyo hivyo.
Mm.
Maisha yao akawa ndo wameshapanga hivyo kwamba wanataka waanze hivyo maisha yao mengine. Sasa mimi anipige chini. Na mimi kile kile kidogo ambapo nikitoka ile tunajua bwana ndo natoka nini, basi nikiangalia kile kile kidogo na bana hichi hapa utazingatia mazingira ya chai kwanza, hapo mchana nitarudi nacho chakula mimi mwenyewe. Sometimes sirudi, lakini namwambia mchana nitaleta tu, yani ni mradi tu pale niondoke tu yani.
Mm. Uondoke yani.
Hapo tena nawahi kwanza maskani nikapone kwanza, afu ni discuss nijue siku nitaimaliza vipi. Umenielewa? Gari linaanza kuwaka mzee baba na mwanangu. Gari linawaka sometime moja hata kunyoa yenyewe nywele hatukumbuki. Yaani tafulani gari linaanza kuwaka ile, sijui unaelewa vizuri. Basi yule bibie bwana, siku ya siku imekuja pale, zimekwenda mambo yao yashatimia. Ananiambia, mimi bwana nimeongea na ndugu zangu nyumbani, si hivi na hivi, kwa hiyo wamenifanyia mpango wa tiketi, mimi narudi nyumbani, nashukuru sana, maisha mema, ndio hivyo. Tusijuane, kila mmoja achukue 50 zake. Ndio maamuzi uliamua. Okay. Sawa. Mimi nikamwambia kitu kimoja, huyo mwanangu binti yangu huyo weka pale. Sijui unaelewa vizuri. Binti yangu huyo mweke pale. Mizali wewe ushaamua kufanya maisha yako na tambua kwamba huku tumekuja wote na mimi ndio nimekuleta. Basi japokuwa unataka kurudi uwe mwenyewe tu bila mimi kuwa kulizia na nini. Japokuwa ndio hivyo tena, mimi nimeliacha tonge hali ya kuwa bado nalihitaji, bado namuhitaji.
Na katoka shakujua sasa hivi sasa jamani mraibu.
Mraibu tena, gari lishawaka, wewe endelea na miunga yako tena tayari, yani mambo hadharani tena. Hakuna tena secret, yani hakuna kitu chochote ambacho kimejificha yani.
Uficha yani.
Ashajua huyu mwamba anatumia ngoma ile madawa ya kulevya.
Na demu yake Uche.
Na kule Uche tena wameshikana masikio, unajua tena washakuwa tena mashoga na nini. Hawa jamaa zetu hawa hivi hivi, kwa hiyo naoma mambo akawata fulani, yani yaliyokuwa yanatokea huku sasa ikabidi tena mimi sasa na huku pia yaanze mizozo. Mimi nikitoka nje na mwanangu Uche ananiambia, bwana jana hatujalala. Ndombolo mazingira hivi na hivi, Kaona yale yale yaliyokuwa ndani kwangu huku na huku yanaanza kutokea.
Mm.
Ina maana hawa washashikana masikio, ni ndombolo, yani mazingira ambayo niko nayo huku kwetu.
Ndombolo namba huko ndio huko ndombolo.
Ya samahani kidogo kuelewesha kidogo maana ndombolo yani. Yaani ndombolo ambazo ziko huku, yani zile harakati zote ambazo zinatokea huku kwangu huku nazo pia zinaanza kutokea kwa Uche sasa, chumba cha Uche tena.
Mm. Kwa Iche. Uche.
Mzee naye wakabidi mpaka watoke waende kwa mzee baba yake na Uche.
Mm.
Bwana faza, sisi ni wakwe zako kama unavyojua, lakini wa majamaa zetu hawa ni wateja sasa hivi. Sijui umenielewa. Mzee naye pia akachanwa, mzee wake Uche.
Sasa Uche sasa alikuwa na wake wawili sasa yeye.
Ehe, yani nakwambia wameshikana masikio. Uche yule demu wa kule kule si alikuwa hatakiwi kwao kule, tukopo tuna pale aji nyumbani, lakini tunakutana naye juu kwa juu yule mpaka naona ilipelekea mpaka kupewa laana yani yule kule hatakiwi, japokuwa ndio rangi zetu nyeupe zile, ugonjwa wangu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule tukawa tuko naye tu kimya kimya kinyemela. Hajulikani huku kwao na Uche. Pale yupo mmoja tu yule ambaye anajulikana. Na mimi huku niko na mtoto wangu Mama Yusra peke yake ndo tupo zetu pale. Kwa akamshika masikio mzee kwamba bwana mzee, hawa watu sasa hivi ni waraibu na nini, mzee kweli Yani halo machuzi marafiki mkiwa mnafanana mpaka kuna vitu vingine pia vinakuwa vinakwenda vinafanana. Baba yake Uche wallahi wabillahi na mzee wangu mimi, wale jamaa kama nao walizaliwa tumbo moja, hawa wazee hawa mafaza zetu.
Mm.
Jambo ambalo mambo ambayo hayataki mzee Dingi na ndio mambo ambayo hayataki kule baba yake Uche.
Mm. Babake Uche.
Ni marufuku madawa ya kulevya. Tena akamwambia kama endapo utakuwa utaendelea na madawa ya kulevya, basi kaburi langu usiguse. Kauli hiyo ndo tusharudi sasa, tunaambiwa bora mlivyokuja bwana, yani tunaingia tu, ndikopo na kusubiri nyie na mazungumzo na nyinyi sana, nyie mabingwa zangu, njoeni kwanza hapa.
Kaa pale, kaa pale. Sasa bwana, hakuna kuingia sijui kushoto wala kuingia kulia wala kumficha mtu sijui. Wewe bwana unatumia madawa kulevya na wewe unatumia madawa kulevya, na sitaki kujua nani aliyomuingiza mwenzie kwenye hichi kiama. Sitaki kujua nani aliyemfundisha mwenzie, sijui nani, sihitaji.